Utajiuliza sana amejuaje? Mimi ni mtoto wa pekee sana kwenye familia yetu. Kwanza ni mtoto wa mwisho kwa mama yangu. Mimi nimezaliwa kwenye familia yenye maadili mema sana, mpaka namaliza form 4 Benjamin Mkapa. Nilikuwa napenda sana kuimba praise and worship, naingia UKWATA, mara naingia CASFETA, mara naingia narudi Sabato. Yaani napenda kuimba. Katika kuitafuta furaha na katika ujana, utatamani kuingia huku, kuingia huku, ufanye hiki ili upate furaha, lakini nataka nikwambie leo, hakuna furaha, hakuna amani kama ukiwa na Mungu. Hakuna furaha, hakuna amani kama ukiwa na Mungu. Naliongea linatoka moyoni.
So bana, umetoka kumsikiliza bana Agrey ambaye alikuwa kidogo bana before maisha yake ilikuwa different kabisa na this time ambapo amekuwa tumeweza kushuhudia kupitia mitandao ya kijamii kwamba amrudia Mwenyezi Mungu na ameamua kuishi maisha ya kawaida kabisa. Bana Agrey before alikuwa ni shoga ambaye of course alikuwa anafanya mishe zake ambazo zilikuwa zikimuingizia pesa bana. Bana way back 2 days ameweza kufunguka alipokuwa kanisani kwamba ameweza kusimulia historia yake before bana, nini kiweza kumpelekea kuwa kwenye maisha hayo. Amedai kuwa ni ujana na makundilika ambayo vijana wengi wamekuwa wakishawishiwa katika kutafuta pesa, basi ndio kinakuwa kinawapelekea kuweza kuingia kwenye mambo ambayo of course yamekuwa hayavutii kabisa na hayafai machoni kwa mtu yoyote yule ambaye amekuwa anaweza kuishi kwenye hii dunia. So nini ambacho kimeweza kuzungumzwa na Agrey ni kwamba alikuwa of course amemaliza Dar es Salaam form 4, maisha yake baadaye akawa Dar es Salaam, na baada ya hapo akaamua sasa aingie kwenye kutafuta. So issue nzima ilikuwa kwenye issue ya utafutaji ndio ambayo iliweza kumcost, kwa sababu aliweza kuingia na kukutana na watu ambao sio sahihi katika issue au engo ya utafutaji, jambo ambalo linampelekea sasa kuweza kutafuta na kuweza kukutana na watu ambao sio sahihi. Of course ameweza kufunguka pia baadhi ya mastaa ambao ameshawahi kupitiwa nao. So bana ni wakubwa kabisa hapa Tanzania bana 245. So bana endelea kuwa na mimi bana, mwishoni nitakuwekea hiyo video na A-list au nitakutajia bana mastaa wa Bongo ambao wameweza kuhusika moja kwa moja kupita na Agrey before hajabadilika. This bana unaweza kutambua kwamba alikuwa ni shoga. So bana kutambua shoga ndio inakuwa ni mtu fulani ambaye bana hadeserve kabisa kuwa kwenye zile element za kiume. So bana kuna wasanii wakubwa na masuperstar ma icon kutokea Tanzania na nje bana tayari bana Agrey ashawahi kufunguka na kuweza kusema maneno kama hayo hapo kwamba tayari washawahi kudeisha kupitia kimoja mara moja moja. So bana nataka kufahamu hao watu ni nani, bakia na mimi ili uweze kuzipata hizo taarifa ambazo of course zimekuwa hidden sana na taarifa ambazo zimeweza kufichwa, so rahisi sana kuweza kuzipata kwenye mitandao ya kijamii. So inahitaji watu ambao wako very creative, watu ambao wako busy sana kuzitafuta taarifa ambazo watu wamekuwa wakizihitaji. Ni sehemu pekee Chris Media 24 na Mfiko wa Digital TV ndio sehemu pekee ambayo inakuwezesha kuzipata taarifa bana ambazo umekuwa ukizihitaji kwa namna moja au nyingine. Au sio bana, issue nzima ipo hivyo, na tuweze tupite kwenye comment ili tuweze kuona wadau waliweza kucomment nini maana baada ya kuweza kukiri na kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu.
Namuonaga kwenye Instagram.
Bana huyu anakuambia alifaulu na shule nzuri kabisa, da shetani mbaya sana, ila siku moja moja lazima akastue kidogo mwili. Nakwambia Mungu ni mmoja tu. Nakwambia Yesu anabariki kurudi. Ya, huyu bado yupo chamani, niamini mimi nawaambia ndugu zangu. Nakwambia mchungaji wa kanisa inabidi amtafutie mwanakondoo mmoja atesti mitambo tuone kama ataweza kusimamia hukucha. Nakwambia kweli Mungu Baba tunaomba mpe hekima, aka emoji za kushukuru. Lakini nakwambia emoji ya comment yake sio nzuri sana. Nakwambia ngojeni apone vizuri ndio mtamjua. Nakwambia da kweli shetani akizeeka na kula malaika, tuachie Mungu muweze yote, yeye ndiye bana amebadilisha huyo kwa kujitambua, huyo binadamu kabla hajafa hujaumbika. Lakini huyo anakuambia hakuna furaha ukiwa na Mungu, au nimesikia vibaya? Mungu akusimamie sana kaka, maana watu walichukua kama kimtini, walichukua kama kituko fulani. Anakuambia Mungu anawapenda sana watu hawa. Hakika mimi sio Mungu ila naamini Wanasamehewa. Huyu ameendelea kusema Mungu ni wetu, Mungu ni mwenye upendo, Mungu nguvu, ufalume na amani, yeye ni Mungu muweza wa yote. Bana, kama ambavyo hakuna kadirio sahihi la dhambi, nami basi hivyo hivyo hakuna kadirio sahihi la msamaha. Tujinyenyekeze tu kwake, naye hatotuacha kamwe. Huyu anasema Mungu amnusuru na kumnunua na kumuinua. Ukipata nafasi ya kutubu ukiwa mzima, jambo kubwa sana. Hongera sana Agrey. Mungu huwapenda sana wanaotubu na kumrudia. Mungu wangu, ninakuomba unipe mwisho mema, uniongoe, uniondoe kama ulivyomwongoza Agrey. Bana, huyo amekunywa vidonge vya muda, nguvu zikiisha lazima mkumbushe. Ulisikia wapi mlevi anaacha pombe? Mliobaki akina nani? Weje, mbona ushaokoka na kumpokea Kristo na kumpa maisha yako? Nakwambia yani hakuna furaha, hakuna amani kama ukiwa na Mungu tena. Ombe sio bure, kuna jambo limekukuta. Basi navyomfananisha na Profesa J. So comment zimekuwa ni nyingi. Huyu anakwambia ila bado anahitaji maombi ya nguvu sana. So bana, wadau wameendelea kuachia maoni yao na comment zao juu ya kile kitu ambacho kimekuwa kihappen.